Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba bado zinaendelea, lengo kubwa ni kuboresha kikosi. Henock Inonga Baka Varane, mchezaji huyu kutoka DR Congo ameweza kupewa thank you kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na rasmi wekundu wa Msimbazi Simba wameweka wazi kwamba beki Inonga mara baada ya kukitumikia kikosi cha Simba kwa muda wa misimu mitatu hatakuwa tena sehemu ya kikosi msimu unaofuata katika msimu 2024 2025. Mapema kabla Henock Inonga Baka hajapewa thank you na wekundu wa Msimbazi Simba, kupitia ukurasa wake wa Instagram Henock Inonga Baka aliweza kuandika yafuatayo: asante sana kwa familia nzima, nimekuja kusema asante kwa yote mlionifanyia. Nadhani leo nilitaka kusema kwa heri. Asante familia, mtaendelea kubaki moyoni mwangu kila wakati. Hichi ndo kitu ambacho Henock Inonga Baka Varane aliweza kukiandika kunako ukurasa wake wa Instagram mapema na akaweza kukifuta kabla wekundu wa Msimbazi Simba wajampa thank you katika ukurasa wao wa Instagram. Inonga ambaye huenda ameachana na Simba hivi sasa, anahusishwa na mpango wa kutimkia kunako klabu FC Metz ambayo imeshuka daraja kutoka ligi kuu Faransa ya ligi 1 na kwenda ligi pili. Taarifa kuhusiana na Henock Inonga Baka zilianza kusambaa kuhusiana na yeye kuweza kuondoka kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kile ambacho kilionekana kuelekea kutamatisha msimu ambao umemalizika, msimu 2023, msimu 2024. Henock Inonga Baka alikuwa hapati nafasi kunako kikosi, lakini pia aliweza kuondoka mapema kabisa klabuni hapo na kutimka kwenda kupata mapumziko. Na dhahiri shairi alisikika akisema mkataba wake na wekundu wa Msimbazi Simba umetamatika. Mengi yakatokea kwa upande wao kuhusu hatima ya Henock Inonga Baka na wekundu wa Msimbazi Simba, huku wao walikuwa wakidai kwamba bado Henock Inonga Baka ana mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini final ndoa ya Henock Inonga Baka Varane na wekundu wa Msimbazi Simba imefikia mwisho na rasmi wekundu wa Msimbazi Simba wao wameweza kuweka wazi. Maoni yako ni yapi? Unahisi Henock Inonga Baka Varane alikuwa ametosha kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Maana kwa kile kinachoonyesha wekundu wa Msimbazi Simba bado huenda walikuwa wanamhitaji Henock Inonga Baka, ila Henock Inonga Baka tayari kuna ofa ameweza kuzipata. Je, ni sahihi kwa sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba kumwacha Henock Inonga Baka Varane kunako kikosi chao? Alikuwa na umuhimu kiasi gani? Simba wataenda kuleta mbadala wa aina gani dhidi ya Henock Inonga Baka ambaye atakuja kucheza na Che Malone Fondoh? Maoni yako ni muhimu zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.